Na majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki jioni. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP King Sele, the only one king from USA, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dedone Buto toka Shosi kutoka Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Irene from German, Akis Kandeke, Asokolo Ayeba, Asani Ramadhan, Emmanuel Mwangombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, wazee wangu wote ambao wako maeneo ya Kakuma kule, na wapeni salamu sana. Kitula from South Africa, Mohamed Papi Rajab from South Africa, Ramake Afrika Kusini, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, na ndugu zangu wote ambao mko Australia kule pia mko natufuata wengi, wale ambao pia wako Canada pia mko wengi sana kule, United States of America pia mko wengi sana, Rwanda kuna wengi, Uganda, Kenya, Burundi, Kongo, mikoa yote ya Kongo biko natufuata vizuri, kuanzia Kinshasa mpaka Uvira, Fizi mpaka Katogota, Kamanyola mpaka Luvungi pamoja na Sange. Tusikize wananchi wana mitazamo gani?
Hakuna réaction ya président de la République. Kama Kenya leo inaweza shuka nayo Mkongo iseme neno, ni kwa sababu hakuna réaction yoyote. Wako wanaona rais, gouvernement yetu haiongei. Ni watu ambao wanakimbia nyuma ya pesa, lakini hawakimbii nyuma ya maasala ya patriotisme ya kusema watetee nchi. Kama président hatapigana, kama gouvernement haitapigana vita, waruhusu wazalendo wenyewe, population, révolution populaire wajitetee,
Okay.
waruhusu wajitetee, wasishinde wako wanawabloquer, wanawawekea malimites. Ni révolution populaire, haitaingia kichwa ya président, haitaingia kichwa ya gouvernement, ni population, parce que notre constitution inaruhusu kwamba population tujitetee sisi wenyewe. Ninafikiri vijana wameshimama, wakubwa kwa wadogo wameshimama ya kwamba watetee nchi yao, lakini tunabaniwa mahali kwa sababu viongozi wako wanabania mahali, wanaweka malimites, na kesho fasi fulani na tombe, kesho fasi fulani na tombe.
Okay.
Kwa nini? Tout ça, c'est-à-dire que président anajua maaccords zake yeye na Joseph, yeye na Nangaa wanajua maaccords zao. Pourquoi sisi révolution population waipatie malimites na constitution inaruhusu kwamba population itetee nchi yake wakati inavamiwa?
Sasa yeah, kuna swali moja hapo nataka nikuulize kwanza. Diaspora wengi sana wanatuambia sisi huku tufanye révolution populaire hivyo, ni jambo la maana sana. Diaspora ita play part gani kama sisi tunaanzisha hizo maharakati?
Hakuna vita ambayo mtategemea kwamba itaisha mwa hizo manjia ambazo tuko tunaenda ndani. Hakuna. Tusiposhimama population kwenye nchi imefika na kwenye maaccords zimefika, population isiposhimama yenyewe, hakuna kitu kitaendelea.
Yeah, ndio hiyo yenye niko na ndio hiyo mie.
Hiyo ni kitu kimoja. Parti ya diaspora ni kuencourager, ni encouragement en tant
Itajua role gani? Encouragement.
que ba patriotisme. Hatuwezi kuangusha nchi yetu tuende mahali tuseme kwamba hatuko Wakongomani. Partout là où nous sommes, nous sommes fiers d'être appelés Congolais. On est fiers d'être appelés Congolais, on est fiers, hein, kusikia kwamba nchi yetu inapata amani.
Okay.
Tuko na ile fierté ya kujisikia kwamba na sisi nchi yetu ipate amani, na ndio maana tuko tunaongea, kwa sababu iko naleta uchungu. Wale wanakufa ni wadada zetu, ni wakaka zetu, ni wamama zetu, ni waanko zetu, ni donc ni sisi, c'est nous qu'on est en train de tuer comme ça, de s'entretuer. Ni que ça soit Goma, que ça soit Uvira, que ça soit Bukavu, c'est nos frères, c'est nos familles. Tuko na ile uchungu, na kama tunasema diaspora, hatuko kwamba tuko diaspora, familia zetu ziko hapa na révolution populaire, familia zetu ziko ndani na sisi tuko ndani.
Okay. Bo, sawa, ni jambo la maana. Kwanza umeingilia katikati ya kipindi na tumeenda hivyo. Sasa nafikiri tutapata muda mzuri ambao tutajadili mambo kwa kina.
Itakuwa ni jambo la maana sana kwa sababu tuweze
Yeah. Asante.
kuhimiza taifa na wananchi pia ili kuendelea kuwa kwa pamoja. Hilo wazo, wewe umekuwa mtu wa nne kwa kuleta hilo wazo. Kuna ndugu yetu Malipo naye asha kutoa hilo wazo, kuna Saidi pia Isapasapa, watu wengi sana wametoa hayo mawazo. Kwa hiyo tutajadili na tutapata muda mzuri tu ambao tutajadiliana kuhusiana na hili swala.
Kwa sababu nchi haiwezi chezewa kama haina kiongozi, kama haina mwenye nayo. Donc nchi wako wanaichezea, wanacheza carte, c'est comme si y a pas quelqu'un responsable mwenye iko kwa ile nchi.
Okay, ça va, mais
Ndio maana wanaichezea. À l'époque de Mobutu, y a pas quelqu'un qui parlait, même les bazungu ne parlaient pas.
okay, ça va.
Mais aujourd'hui, hein, aujourd'hui sasa wanataka kutuchezesha kama batujue, kama majue, kama makaloke, kama makwa, je ne sais pas, je ne sais pas c'est à quel niveau.
Je vais vous contacter, je vous contacterai, je vous contacterai après quelques minutes. Tumalizie kwanza hapa kwa sasa hivi, mimi na wewe je vais vous contacter et puis tutaplanifie juu ya hizi programme zingine.
Ok.
Mais ya kujipresenter c'est qui?
Moi, c'est Binon.
Ila okay, ça va. Kwa hiyo nitakufere partir mwekipe ambayo tutakuwa tuna débattre masuala ya politiki ya RDC. Kuna kipindi mpya kile tunaanzisha B1 TV na
Je vais vous révéler beaucoup, beaucoup de choses.
okay, ça va.
Je vais vous révéler beaucoup de choses à partir depuis 1996 jusqu'à 1900, jusqu'à 2000, 2012. Je vais vous révéler beaucoup de choses.
Wakongomani wenzetu, si munaona hapa hizi nyama hazikuwake na akili sana. Sasa wanaonaka kama wakongomani ni watu wa kudanganya danganya. Papa, nafata yeye information ya Kenzer, naona gisi unaona mtu anafundishiwa kuongea, walisha wapangilia na ni grupe yao ya Barwande, kisha iko pembeni yake iko anamwambia vyenye atasema, naye hajui Kiswahili, anajua njo Kinyarwanda. Sasa wanataka wadanganye kama ni benye walitoka kama muwazalendo, wanakuya sasa wanakimbia, wanabakimbilia eo kusudi viwelewele nabo batoke bakongomani wanasema ona wenzetu walijitoa kwenye walikuwa wanakia ingia hapa, acha na shie tuingie. Hao watu ni nyama sana, yaani walisomeaka uongo, wizi, uuaji, ubakaji, uporaji, mabaya yote ni yao wao. Hao washenzi sana.
Yes, habari ya leo wenzetu wote. Rajabu na kusalimia huko, habari za Bulo. Mimi niko bien. Nimekupata mzuri kwa taarifa ya habari. Asante sana kutupatia habari moto moto. Nilikuwa nataka nichangie kidogo. Kuna ile mambo ulizungumza kuhusu ile mabidhaa inaingia Goma pale. Rajabu, ni ukweli. Sikudanganyi. Ni Mungu atasaidia watu ya Goma kwa sababu kuna kambi yetu moja na weva ma Heineken inapeleka pale Goma. Sitawadanganya, hiyo Heineken inabaki na miezi 2. Nikaulize shoferi mwenzangu wa Ace, unapeleka wapi? Unapeleka Ruzizi ama unapeleka wapi? Unapeleka Ruzizi ama unapeleka Goma ama unapeleka Kamanyola, kwa sababu kule kote kuna waka moto. Akamwambia hapana, tajulia, wacha nivuke upande Uganda nijue, takwambia. Akaniambia nenda Goma. Jamani, M23 siku yenu inakaribia. Kama mnaweza ruhusu hizo mavitu chafu inaingia DRC, hakuna shida. Endeleeni. Haina shida, endeleeni. Mungu anawaangalia. Shajeni ni pesa, kuleni pesa mkijua. Kuleni pesa mkijua. Iko siku hiyo pesa itawatoka kwa pua. I'm telling you true. Ile vituko mnafanyia Wakongomani, ile genocide imefanya. Ukijifanya pale tia hakuna kitu mnafanya. Haki Mungu anaye. Rajabu, Mungu yuko mbinguni. Ile mipango alipanga yote haingewezekana kwa sababu hii dunia iko kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Aliumba Kongo ni ya Wakongomani na akaumba Rwanda ya Wanyarwanda. Akaumba Iran, Uganda ni ya Waganda. Hata kama Ruto anaingilia hataweza. Acha nikwambie wazi.
Hiyo vita haitawezekana. Unajua Ruto iko kwa hiyo, yeye pia ni Nilotic. Uhuru Kenyatta yeye ni Bantu, Kikuyu ni Bantu, Kalenjini ni Nilotic. Kwa hivyo hiyo vita asahau.
Rajabu, niaje ndugu zangu, habari za Uvira, habari za wazalendo Uvira na population yote. Bwana Rajabu, Bwana Rajabu, niko na swali tatu kama vile nne. Swali yangu ya kwanza, Bwana Rajabu, nafuata information ya 15 nasikia vile ule mbuzi za Wanyarwanda siku zinatatalika. Sasa nilikwambia depuis jana, Bwana Rajabu, nakwambia hivi, unaona mtu saa ule Bertin Bisimwa, mtu saa Corneille Nangaa, eh? Bale banaweza sema vile juu habawezi sema kitu kya kukwaza mutusi bakose kumpiga masasi. Bo wenyewe bashaiwa ki banikana batusi banajua maroho zabo bien. Bwana Rajabu, banajua maroho zabo bien, haina sema oh, bilenda bikarudie. Corneille Nangaa anajua roho ya mutusi, ule mbuzi Corneille Nangaa anajua roho za batusi bien. Ule Bertrand Bisimwa kani Bertin Bisimwa ule anajua roho za batusi. Hawawezi fanya ile erreur bajingie basema si mutusi kuna roho mubaya haifai. Habawezi Papa Rajabu, habawezi. Yaani ile siku alisema Yesu watampitisha ama masasi za kisu kile kinachinja nguruwe. Bwana Rajabu, wenye vile vimbuzi vinajua vile ile habari vinajua ke vile ya Mnyarwanda we ukotolo useme ile jina se mutusi hivi yeah.
Habari yako bwana Rajab, uko bien? Ah, tuko bien ndugu yangu, mambo tu ya Kongo njo ewa iko tuchachia tu mahuzuni hapa vraiment. Ya ndugu yangu, vraiment ni jambo ya huruma sana vraiment, tuko tunasikia Kongo yetu, kila mtu akitaka kufanya jambo juu ya Kongo anafanyia tu Kongo vile anataka, lakini kwa kusema tu kweli, ndugu yangu, makosa si yao, makosa ni ya wa autorite wetu njo maki ndio wenyewe wako nasababisha Kongo tunapitia madharau yote, watu wako natudharau. Wa autorite wetu njo wako ovyo sana kabisa, kuanzia kungazi ya juu kushuka mpaka chini. Sio kama wako najifanya wako watakatifu, manake wao hawawezi fanya chochote juu ya nchi kuleta heshima ya nchi, manake wao hawawezi ua. Kipindi yenye kila mtu akitaka kuja kuparamia Kongo anakuja anaifanyia kitu chote kenye anataka tu. Ba autorite bako tu hivi kama vile wajinga wenye hawaoni. Vraiment ni jambo ya huruma sana, ni jambo ya huruma sana vraiment, tuko nasikia huruma kabisa kuona nchi yetu iko nazarauliwa na kila mtu wote mwenye anataka kuizarau ataizarau. Maana ni kama vile nchi yetu inakuwa kama vile choo ya serikali, kila mtu akitaka anaingia anaingia anatoka, anaingia anatoka. Kwa maana hatuna ba autorite wenyewe wako nashimamia ile nchi, wenyewe wako mire. No, nasikia ba politicien ba Kongo wako bure sana kabisa. Ingilikuwa vraiment Kongo haiwezi pitia kitu kama hii kama ilikuwa na wadirisha wazuri.
Jambo jambo bwana journaliste, habari za jioni. Ni Hamza kutoka Uganda, Kampala. Bwana, mambo ya Kongo mimi naifuatilia sana tano kwa tano, lakini baba, mambo ya Kongo inalumisha kichwa sana tena sana, lo, nalumisha kichwa. Ojiste ma Kongo imekuwa namna gani? Sijaelewa. Kila mtu anakuja anataka kuvamia Kongo, kila mtu anakuja anataka kuvamia Kongo, lakini Kongo pia wacha tu watuite majina zenye wanatuita, lakini sisi pia tuko wa district. Shida ni moja, depuis bazalendo balifanya ukuta wa Eriko Uvira, Wanaangaliana na adui mara kadhaa bila hata kupigana. Adui iko anajiprepare, mara alishaanza jigeuza mzalendo, mara alishaanza jigeuza sijue nani, na watu wote wanapanike, wazalendo bako Bukavu, wazalendo bako fasi fulani sijue nini, na wala ni M23 ndio iko najigeuza vile tu vile vile vile.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane asubuhi ya saa 12 kwenye habari zetu za moto. Ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP, mzee wa Ngwasuma, baba la baba.